Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Tanasha Donna kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa tangu aweze kuachana na Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma yake, na hiyo ngoma hakumshirikisha mtu yeyote, alikuwepo yeye kama yeye Tanasha Donna. Na kiukweli kabisa mapokezi ya ngoma hiyo yamemfanya Tanasha Donna aweze kuwa ni mtu wa furaha sana, lakini kuna mambo ambayo yamepata kuibuka na watu wengi sana wanazidi kushangaa kitu ambacho kinaendelea. Jana Tanasha Donna alipata kufanyiwa interview pamoja na TV moja ambayo ipo Kenya. Alipata kufunguka mambo mbalimbali, lakini hiyo ilikuwa sio mara ya kwanza Tanasha Donna kufunguka tangu achane na Diamond Platnumz. Jana ilikuwa ni mara ya pili Tanasha Donna kuingia kwenye chombo cha habari na kufunguka mambo mengine tena baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa hivi yapata miezi 3 tangu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waweze kuachana. Lakini kuna story kubwa kabisa ambayo imepata kutokea kuhusiana na kitendo ambacho familia ya Diamond Platnumz imemfanyia Tanasha Donna baada ya kuachia ngoma yake, na watu wengi sana hawaamini kile ambacho wanakiona. Jana kupitia interview Tanasha Donna alipata kuongea mambo mbalimbali. Kuna jambo moja ambalo alipata kuulizwa. Aliulizwa kwa nini pale tu ambapo aliachana na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alikimbilia kuwa block familia nzima pamoja na watu wa karibu wa Diamond Platnumz. Na Tanasha Donna alisema kwamba yeye ni mtu wa hisia kali sana, hivyo basi aliamua kufanya vile kupunguza maumivu mbalimbali ambayo aliyapata kutokana na kuachana na Diamond Platnumz. Alisema kwamba yeye aliona ni njia bora kabisa na njia sahihi kabisa kuwa block wale wote ambao wapo karibu na Diamond Platnumz. Lakini alipata kufunguka tena na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hawana shida yoyote ile, wako vizuri na wanazidi kuwasiliana vizuri kabisa kama baba pamoja na mama. Kiukweli kabisa tunajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wana mtoto mmoja, hivyo basi ni lazima kwa wao kuweza kuwasiliana ili mtoto aweze kuishi katika malezi mazuri. Lakini pia Tanasha Donna aliendelea kufunguka, na namna ambavyo Tanasha Donna alifunguka inaonekana kabisa kwamba kuna upande wa Diamond Platnumz ulikuwa una shida katika kuachana kwao. Lakini jambo kubwa kabisa ambalo limepata kutokea siku ya leo ni hili hapa. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Endelea kusikiliza habari hii kwa makini kabisa. Jana baada ya Tanasha Donna kuachia ngoma yake mpya inayoitwa Jina la Sawa, na kila mmoja anaonekana kuipenda ile ngoma mpaka sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube ina views au watazamaji zaidi ya 300,000 na lakini pia ngoma hiyo inafanya vizuri East Africa, imeshika trendi kwenye nchi mbalimbali. Uganda ipo trendi, Tanzania iko trendi, lakini pia Kenya ipo trend. Hii inaashiria kwamba Tanasha Donna amepata zawadi kubwa sana ya kupendwa na kila mmoja. Sasa baada ya masaa 2 tu Tanasha Donna alipoachia ngoma yake moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, Uncle Shamte ambaye ni mpenzi wa mama mzazi wa Diamond Platnumz aliamua kufanya kitu kikubwa kabisa kwa Tanasha Donna. Moja kwa moja aliposti ile video mpya ya Tanasha Donna na akasema kwamba watu waweze kuitazama hiyo video ya Tanasha Donna moja kwa moja. Tanasha Donna akaenda pale chini na kucomment akasema, Anko, asante sana, ninakushukuru na hii ina maana kubwa sana kwangu. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna. Lakini pia WCB kuna kijana anaitwa Lukamba, moja kwa moja na yeye akaamua kumsupport Tanasha Donna, akaposti katika Insta story yake ya Lukamba Official, akashawishi mashabiki zake waweze kuitazama video ya Tanasha Donna, na hiyo pia Tanasha Donna alipata kuiona akaiposti kupitia Insta story yake. Lakini hao ni watu wawili tu ambao walipata kujitokeza kutoka WCB na kuweza kusapoti kazi za Tanasha Donna. Hii kwa namna moja au nyingine ni jambo ambalo lilimfanya Tanasha Donna aweze kujisikia faraja sana, na kiukweli kabisa alifurahi sana kuona kwamba Uncle Shamte amemuonesha sapoti kubwa sana. Lakini tukawa tunasubiri kuona kwamba Diamond Platnumz atafanyaje, lakini pia tukawa tunasubiri kuona kama Uncle Shamte ameposti, basi huenda na mama mzazi wa Diamond Platnumz pia ataweza kuposti kuhusiana na hiyo ngoma ya Tanasha. Lakini mpaka sasa hivi ni zaidi ya masaa 24 hatujaona Diamond Platnumz akiposti kupitia Insta story wala posti za kawaida Kuhusiana na ngoma ya Tanasha Donna wala kuonesha support yoyote kwa Tanasha Donna, lakini pia hatujaona mama mzazi wa Diamond Platnumz akiposti. Hii inaashiria kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine bado hawapo sawa na Tanasha Donna, kwa sababu kama Tanasha Donna alimtumia Naseeb Junior kuweza kuonekana kwenye ile video kwa namna moja au nyingine, kama wangekuwa sawa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, mama mzazi wa Diamond Platnumz moja kwa moja angalau basi angeposti kile kipande ambacho mjukuu wake ameweza kuonekana kwenye hiyo video, lakini hakupata kuposti chochote. Hiyo kwa namna moja au nyingine si taarifa nzuri, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa bado hawapo katika maelewano mazuri, kwa sababu wangekuwa vizuri, mama Diamond Platnumz isingemuia vigumu kumposti mjukuu wake angalau tu kile kipande ambacho Naseeb Junior amepata kuonekana kupitia kwenye hiyo video. Lakini mashabiki mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram wanahisi kwamba Tanasha Donna alimtumia mtoto wa Diamond Platnumz kama attention kupitia ile video, lakini sidhani kama Tanasha Donna ni mtu wa kiki au attention. Watu wanahisi kwamba alifanya hivyo ili watu waweze kuwa interested sana na hiyo video, huenda hata kupata support kwa mama Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo mama Diamond Platnumz hakuonesha support yoyote kupitia hiyo video ya Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo WCB wamefanya. Kuna mazuri ambayo Uncle Shamte aliposti, lakini pia Lukamba aliposti, lakini kuna mabaya Diamond Platnumz hakuposti, lakini pia mama mzazi wa Diamond Platnumz hakuposti, wala dada wa Diamond Platnumz hawakuposti. Hii imeleta picha tofauti tofauti, lakini tunashukuru Mungu kwamba Tanasha Donna bado alipokelewa vizuri sana na kila mmoja anasifia kile kitu ambacho Tanasha Donna anakifanya, na wanasema Tanasha Donna sasa hivi itabidi aweze kuwa focus sana katika muziki na kazi mbalimbali ambazo anazifanya. Lakini pia kupitia interview hiyo hiyo Tanasha Donna ambayo alifanyiwa, alipata kuulizwa, je, yupo tayari kuingia katika mahusiano mapya hivi karibuni? Alisema kwa sasa hivi mahusiano yake makubwa yatakuwa ni muziki tu, kwa sababu muziki ndiyo kitu ambacho kinamuingizia pesa ya yeye kuweza kujikimu katika maisha yake, lakini pia sio kujikimu tu, kuweza kuendeleza maisha yake mazuri yeye pamoja na mtoto wake Naseeb Junior. Lakini kwa namna moja au nyingine tumshukuru Diamond Platnumz, kwa sababu bila Diamond Platnumz Tanasha Donna kwa namna moja au nyingine asingekuwepo sehemu ambayo yupo sasa hivi. Na kiukweli kabisa hata kwenye interview Tanasha Donna alisema kwamba anamheshimu sana Diamond Platnumz. Haya ndio mambo ambayo yamehappen moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Asante sana, naitwa Hansi David HD ya Bani Hot Chamber TV, nikushukuru.